Naam, Linet Nkatha mwenye umri wa makamo alihitimu kutoka chuo kikuu alichosomea kozi ya habari, teknolojia na mawasiliano baada ya kukosa kupata ajira. Nkatha aliamua kufanya kazi ya usanifu wa taa za magari. Yeye hutumia ujuzi aliopata kuunda taa za aina ya kipekee ambazo zimempa umaarufu na kumsaidia kukidhi mahitaji yake. Safari yake ni ya ushahidi, ustahimilivu na ubunifu katika kukabiliana na changamoto za ukosefu wa ajira. Fredrick Muoki ana taslifu kamili ya mwanamke huyu shupavu katika makala yetu ya Kazi ni Kazi. Tazama.
Jinsi rangi hung'arisha na kupamba kuta, maisha pia yana mapambo yake, na hayo mapambo huchangiwa sana na kutia fora katika kazi ambayo naifanya. Kwenye makala juma hili nimepata nafasi ya kipekee ya kusemezana na dada wa makamo ambaye ni msanifu wa taa za magari. Anajulikana kama Linet Nkatha.
Do with cars, we upgrade lighting systems za gari. Pia tuna enhance kama ni DRLs, mtu yote ambaye ako na shida ya mataa zote za gari, kuwe ni interior lights ama ni za nje ya gari, zote tuna sort. Mimi am a graduate of mathematics and economics with IT. So after I completed school, sikuwa na kazi. So I found myself nikifanya sales kwa kampuni ya mataa. So that's why I grew interest ya kuuza mataa za gari. Yeah, that's how I found myself kwa sasa kuipenda baadaye. Sasa kwa mataa unapata kama hizi gari mpya zinakuja na mataa ambayo inaona sana ama LED lights. So kwa zile gari za kitambo kidogo zinatumia halogens ama xenon bulbs. So kama hizo ndizo tuna upgrade. So hizo mataa tunakuja tunatoa hizo bulbs zenye unatumia already, then we install kitu kama hii inaitwa projectors. Hizi gari mpya zinakuja na LEDs. So that's what we do right now. We upgrade lighting system yako. Unaanza kuona.
Labda unaweza sema kwamba ni kazi rahisi ama ngumu kwako, na labda ugumu wake uko wapi?
Hii kazi ni rahisi, ugumu tu ni pale kwa customer. Kuna ile expectations atakuja nayo, alafu maybe anataka kitu yenye unajua iwezi fanyika, alafu ukimwambia labda, ugumu tu ni hapo tu, hakuna ugumu mwingine. Kwa kazi ni rahisi na matokeo yake pia ni mazuri. Yeah.
Kuna zile changamoto za kawaida za kikazi, labda wewe unakumbana nazo ni kama gani hasa kwa hii kazi ambayo unafanya?
Kazi, ile kubwa nimepata ni ile mtu amekuja apate msichana ndo anamuuzia hizi mambo za magari. Atashangaa, utajua kweli? Utawezana na gari? Yeah, so hiyo tu, but with time wamekuja kuniamini, they have believed in me. Yeah, so sahi kidogo nimetoka hiyo stage after nimesha gain experience. Tunakuanga mostly kwa TikTok. TikTok pale tutapata kama Extreme Lights. Hapo ndo tunakuanga. Most of our clients tunatoanga online actually and some few referrals.
Ubunifu wa mwangaza sio tu mwonekano, ila ni mtindo na ni njia ya kujieleza. Hajalishi una umri wa miaka mingapi, ila jitihada na maarifa ambayo unapata katika kazi ambayo unaifanya tafanya ushamiri jinsi Linet alivyobobea. Ni hayo tu kwa sasa, hadi makala yajayo.